Tumepokea taarifa kuhusiana na kikao ambacho kitafanyika mwezi wa 12 tarehe 15 na kwa mwaka huu 2024, huenda ikawa ni nafasi pekee sana kwa mapinduzi ya rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, baada pia kushika ile tuhuma ambayo nafikiri klabu ya Yanga tu imekuwa imekosa ile nafasi ya upambanaji kuhusiana na haki yao, kwa sababu naweza nikasema kwamba huu ni uzembe wa klabu ya Yanga kwa viongozi ambao wameonekana kulipuuzia hili sakata ambalo wangepata haki yao, lakini pia pengine kabla tu hata kikao cha mapinduzi ya rais, basi kulikuwa na uhakika wa kuweza kupewa yale masaa 48 kutoka kwa Rais Infantino, yani rais wa CAF angeweza kupinduliwa papo hapo kutokana kabisa kama ameshikwa na ile tuhuma ya ubadhilifu matokeo katika timu yake binafsi, na hili kwa FIFA huwa halitakiwi hata kidogo, kwa sababu ilisha kutokea katika mwaka 1986 kwa rais wa CAF ambaye aliweza kuhusika na ubadhirifu matokeo, basi aliweza kupewa masaa 48 na kufutwa hapo hapo katika uongozi wa kuwa rais au pia kugombea urais wa CAF katika shirikisho la mpira wa miguu wa Afrika. Sasa kwa uhalisia uliopo ni kwamba kabla ya huo uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa 12 tarehe 15, basi klabu Yanga endapo ingekuwa serious kufuatilia haki yao, tena naweza kusema uongozi wa klabu ya Yanga kwa ujumla kama ungezidi kupaza sauti, kwa sababu kama ni mashabiki waliweza kupaza sauti sana na wamesaidia hili jambo kwenda viral, yani kila mmoja ameweza kuona kabisa kwamba yani kiuhalisia goli lilikuwa ni la halali. Yani shukrani zidi kwenda kwa mashabiki ambao wameweza kupaza sauti, lakini uongozi wa klabu Yanga wao kama wao wameweza kulipuuzia na walijifuatilia hata kidogo, yani zaidi zaidi wameweza kuandika barua, lakini kufuatilia process na kila hatua katika hatua za FIFA imeonekana kuwa ni dhaifu kubwa sana,